Tatu. Sawa? Haya. Tunajifunza sales nini process. Sawa? Kwenye network marketing. Yaani maana yake na hii inafanya kazi hata kwenye kujoin watu na kujenga timu yani. Ni hivyo hivyo tu, ni process. Sasa unaweza ukachukua Google, nani mwenye smartphone hapa ambayo ina internet? Mwenye smartphone yenye internet jamani. Tuangalie hapo process ni nini process. Uweze kuelewa. Process kwa Kiswahili tunaweza kusema ni mchakato, si ndio hivyo? Tumeipata? Mchakato. Kwa hiyo mchakato wa mauzo. Mchakato wa mauzo. Mchakato. Nipe tu anaweza ka Google hapo. Okay, process, sawa. Process. Sawa. Process. Meaning, sawa. Ukielewa hii umemaliza. Process, sawa. Process unaweza kusema ni a series of action or steps taken in order to achieve a particular end. Okay? A series of action. Maana kwa Kiswahili tunasema hivi ni mfuatano, okay, wa vitendo ambavyo vinapelekea kupata matokeo fulani. Umenipata? Ni mfuatano wa vitendo ambavyo vinapelekea kupata matokeo fulani. Sawa? Tumepata eh? Kwa hiyo process maana yake ni mfuatano wa vitendo. Unipata? Mfuatano wa nini? Wa vitendo. Kwa kuna vitendo ambavyo unavifuata kwa mfuatano, umenipata, hadi kupata matokeo fulani. Sio, umenipata point yangu? Jamani tunaelewana eh? Kwa hiyo chukua mfano, nipe simu ya mtu mwingine, nipe simu yake nyingine mwingine. Anipe simu, sawa? Chukua mfano hizi hapa, sawa? Ni simu mbili, sawa? Maana yake unaelekea hapa, lakini umetokea hapa, si ndio? Okay, unapotokea kutoka hapa mpaka hapa, sasa ule mchakato kutoka hapa mpaka hapa, step moja moja, mbili mbili, ukatumia gari, ukatumia usafiri, ukatumia nini mpaka ukafika kwenye mwisho, ndio inaitwa process. Kwa hiyo team building ni process. So team building, recruiting, kujenga team kuna process. Kwenye mauzo kuna process. Kwa hiyo ukishajua ile process, ukajua mchakato, maana yake ni rahisi kufikia malengo yako. Umeelewa point yangu? Sasa kwa hiyo sales process au mchakato wa mauzo ni kwamba ni vitendo ambavyo unavifanya mpaka kupelekea mtu wako kanunua bidhaa. Umenipata? Vitendo ambavyo unavifanya mpaka kupelekea mtu wako kanunua nini? Bidhaa. Tuko pamoja jamani eh? Sawa. Ni vitendo ambavyo unavifanya mpaka kupitia mtu wako akanunua nini? Bidhaa. Sawa. Kwa hiyo sasa unapojenga timu kwenye biashara, unatakiwa ifike kipindi watu wako wawe wana embrace process ya kupata matokeo. Wana embrace process. Unipata eh? Sasa asilimia kubwa ya watu wengi kwenye sales huwa wana focus kwenye kupata mteja. Mwisho. Kwa hiyo akipata kama yani yeye anadhani katika mauzo either anapata mteja au apate mteja. Kwa hiyo mteja akikataa maana yake huyo sio. Mteja akikubali huyu ndio. Umenipata? Kumbe unatakiwa ni mchakato. Umenipata? Kwa jina jingine unaweza kusema sales funnel. Funnel ni nini? Funnel. Unaweza funnel. Nani anaweza hii ndio hii nitumia hii au iko wapi? Nitumie iko wapi? Hii hapa eh. Haya, fungua hiyo mama na password nyingi. Ni nyingi kweli. Zote hizo. Sawa, naweka funnel sasa. Funnel ni nini? Funnel. Umenipata? Funnel. Funnel meaning. Funnel ni nini? Sawa? Okay? A tube, okay? Or pipe that is wide at the top and narrow at the bottom. Hello. Okay? Funnel ipo hivi. Sio hivyo? Maana juu ni kubwa, sio hivyo? Juu ni kubwa, sio hivyo? Huko chini ni nini? Ni ndogo. Hiyo ina maana hiyo. Maana yake nikichora funnel hapa, haya, nikiangalia, nikifika kwenye image hapa, nikiclick image obviously itakuja funnel hapa. Umenipata? Hiyo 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 inafunguka hiyo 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 hiyo. Umeona funnel ilivyo eh? Umeona funnel eh? Hii hapa. Hii hapa. Umeona hii? Umeona? Hivi mbona nyewe mnaongea ongea? Hamsikilizi? Si umeona hii funnel, si ndio hivyo? Ni kubwa juu chini ndogo, si ndio hivyo? Basi sasa sales process ipo kama hivi yani. Au sales funnel ipo hivi. Ipo hivi sasa ndio nawafundisha leo. Okay? Kwenye sales funnel manake unajaza watu wengi wanatokea wachache. Sasa katika kutoka hapa huku juu mpaka kufika chini hapa, manake unapata watu wachache sana. Lakini unajaza wengi. Ndio maana mauzo it's about numbers. It's about numbers. Ni wingi, sio moja. Sio umenipata? Umeshasikia mtu anasema hivi, Nimeboost tangazo langu social media, wamenipigia watu 15, hajanunua hata mtu mmoja. We, anasema hey, hii biashara ni ngumu kweli. Haelewi maana ya sales process wewe. Tumepata point yangu eh? Sio wanaume tunajua maana ya sales process. Tunaelewa. Tunaelewa na nini? Unamtongoza Fatuma hapa, anasubiria. Unaenda kwa mwingine, unaenda kwa mwingine, unaenda kwa mwingine, unaenda kwa mwingine, wewe unapata mmoja anakuwa mkeo. Si ndio hivyo au? Ila umekataliwa na wengi. Maana yake nini? Maana yake mwanaume ambaye yeye miaka yote anatafuta mwanamke wake mmoja tangu yuko form 2, unajua wanawake wana hiyo, wanaume wana hiyo, kwamba huyu alikuwa msichana nampenda kweli. Yaani wewe nenda hata ukiolewa ukirudi nitakuoa. Sasa mwanaume wewe hajui maana ya process. Maana yake unatokea wengi unapata mmoja. Si ndio hivyo au? Brother, si ndio hivyo brother? Kweli. Tumeelewana? Sasa sales process ikoje? Ipo hivi. Kwanza kwenye sales process, kwanza kitu cha kwanza ni ku prospect. Ku prospect. Yaani kupata mtu ambaye anaitwa sio prospect. Kupata mtu anaitwa suspect. Sema suspect.
Suspect.
Suspect. Suspect. Alafu tu define hapo. Ndio mtu kitu cha kwanza ni suspect. Mtu huyo unaanza na suspect. Sawa? Suspect ni nani? Mtu usema huyu anatuhumiwa, ni mtuhumiwa, si ndio hivyo? Mtuhumiwa ni mtu ambaye inaelekea na matatizo ila paka tu prove. So umepata point yangu eh? Kwa hiyo unapoenda nje, unapogawa vipeperushi vyako, mtu akisema mimi naona nitanunua, huyo ni suspect. Umenipata point yangu eh? Kwa hiyo unakutana na watu wengi ambao ni suspect, wengi tu nawakusanya wengi tu kwenye mitandao ya kijamii, social media, kwenye duka lako madawa amekuja, umekutana naye huku, wote ni suspect, unawakusanya wote. Umenipata? Wote unawakusanya, hao ni suspect. Alafu katika suspect yao unapata watu wanaitwa prospect. Suspect ukimtumia information, ukamuelimisha, umenipata? Focus kwangu brother, achana nao watu.
Sawa sawa.
Mimi ndo nayeongea hapa. Waache hao. Nimejiandaa kabisa, nimependeza unajua kwa ajili ya hii video. Wewe, umeona? Umenipata? Na harufu itokee, harufu yangu. Umenipata? Umenipata? Sawa? Wale prospect ni watu ambao, sawa, prospect ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye umeshamtumia information. Umenipata point yangu eh? Umeshamuelimisha kuhusu bidhaa zako. Umenipata? Umenipata? Alafu anategemea kununua au umejua hataki. So umenipata point yangu eh? Tumeelewana eh? Kwa hiyo suspect ni ndio anaingia huko juu. So umenipata point yangu kwenye funnel. Wengi tu, mama yako mdogo, uncle, jamaa amenunua vitu vizito, anaingia vitu vizito pale, huwezi jua, si ndio hivyo au? Umenipata point yangu? Wanaingia kwenye social media, wanasema mimi na mimi, hem nifundishe, nielimishe. Huyo ni suspect. Mtu yoyote yule unampa kipeperushi hujui nani suspect yule pale. Umenipata point yangu eh? Ukiangalia kwenye matangazo unakuta tangazo umeona watu 4000 na, si umenipata point yangu? Wale watu 4000 na ni suspect. Si umenipata point yangu eh? Ila wanaokupigia simu kuulizia au wanaitwa prospect. Inawezekana watanunua. Umenipata point yangu? Hao ndio umejua kabisa. Si umenipata point yangu eh? Baada ya hapo sasa ustata wa mtu upo kwenye follow up. Mwambie mwenzako follow up. Mwambie follow up. Hapo ndio upo. Follow up ni nini? Follow up ni uwezo wako wewe wa kumuongezea imani mteja wako ili aweze kuja kufanya maamuzi. Hello. Ndio maana ya follow up sasa hapo jamani. Ni rahisi tu. Maana yake sasa mwambie mwenzako hivi, pesa ipo kwenye kufuatilia.
Pesa ipo.
Pesa ipo kwenye kufuatilia jamani. Maana yake yani uliniambia jibu langu leo. Ah, unajua mamangu anaugua, kesho yake upo tena. Kesho kutwa upo. Bana na boyfriend wangu bana mimi bana usiniache kabisa. Ila wewe upo tu. Upo tu unafuatilia. Siku moja boyfriend wako amwacha anakupigia simu. Hello, Mwijage. Sasa unaweza ukaja leo kwa sababu ulikuwa unafanya follow up pale. Ndio hela ipo hapo. Ni bana jamani, ipo kwenye kufuatilia, kwenye kufuatilia. Maana yake ukishakuwa na prospect suspect wengi umeshawajua, unafanya kwenye nini? Unakuwa na prospect, umeshampa information tayari. Kumbuka mtu yote ambaye ni prospect anatakiwa akupe majibu haya mawili. Either ni yes au no. Umenipata? Kwa hiyo maana yake unatakiwa utumie muda wako mwingi unapoongea na prospect, mkubaliane. Nikisema kukubaliana unaelewa eh? Yaani maana yake usikae na mtu prospect. Suspect si ni wengi, wanao respond ni wachache. Wanao respond, mtu akirespond tu kwako, unamuelimisha, inabidi upate yes au no. Faster, haraka, usichelewe kupata yes au no. Usipate kitu inaitwa I'll think about it, tawaza kwanza, nikae chini, hiyo haifanyi kazi. Inabidi mkubaliane. Kama huna hela, niambie unanunua lini, mwezi huu au mwezi unaokuja. Kwa hiyo hiyo sasa ndio inaitwa nini? Unapanga prospect, mtakiwa mpange naye. Yaani isiwe kwamba alo sasa kwa hiyo ni wiki hii sawa. Sio au sio wiki. Kwa hiyo nifikirie kwanza tutakupigia. Hiyo hamna hiyo. Au maana yake wewe unazingua. Inabidi useme hivi, sikiliza. Bidhaa zetu hizi ni bidhaa ambazo zinaenda sana. Na mimi napigiwa simu na watu 200 kwa siku. Umenipata? Nahitaji watu ambao wako serious ili wawe watu wa kwanza kudeal nao. Umenipata? Kwa hiyo niambie siku inayoeleweka ili kwa sababu na watu wengi Nikikuweka sehemu hapa najua anatakiwa kuambia labda miezi 6 ijayo. Kwa hiyo inakusaidia kujua kwamba huyu bado miezi 6. Ngoja nifikie nipate hela kwanza, sawa. Nataka nijue napata hela lini ili niweze kukufuatilia kwa sababu na watu wengi nisije nikakusahau. Tunapata point yangu eh? Kwa mtu anakuambia pale mapema au anakuambia bana, mimi hizo bidhaa bei kubwa siwezi kununua basi. Sasa nimejua huyu ni no. Afu andika hii hapa. Tunalipwa kwa no. Tunalipwa kukataliwa. Ila tunafurahia tukikubaliwa. Halo. Tunalipwa tukikataliwa. Ila tunafurahia tukikubaliwa. Tumenipata? We get paid by no, but we celebrate the yeses. Hello. Tunalipwa kukataliwa, lakini tunafurahia tukikubaliwa. Jamani, tunaelewana eh? Ipo hivyo. Nikuulize swali. Okay? Kuwa katika kuuza ni sawa na mtu anayechimba na nili madini. Umenipata? Anayechimba na madini. Umenipata point yangu? Mtu anayechimba madini anachukua hii sehemu, analeta magreda, anachimba mchanga mengi anayatupa nje. Anatupa mchanga mwingi anatupa nje. Mpaka anapata vitu vichache ambavyo vitaendelea. Vimchanga fulani ambavyo na vina thamani. Alafu ile vimchanga vyenye thamani vile vinaenda kwa kilo 1 au kilo 2 au kilo 5 au kilo 20. Anavichakata tena vile vimchanga vile, anavichakata tena, anavichakata, anapata onsi 2 za dhahabu au 3. Maana yake nini? Maana yake unapoanza kuwa na suspect wale, hilo ndio eneo. Umepata watu ambao wanasema hapa kuna dhahabu. Umewajua wanasema kuna dhahabu. Baadaye ukaona aka kasehemu ndio hii dhahabu ndogo ulionayo. Hiyo inabidi uichakate na yenyewe sasa upate dhahabu ndogo kidogo. Maana ukweli ni kwamba unaweza ukatumia miaka 3 au 2, lakini siku ukipata dhahabu yako umelipa gharama zote. Sio hivyo? Sio maana watu wanalima au? Sasa ndio maana mchakato sasa. Maana yake unaweka magreda, unaweka hela, unalipa watu, unafanya nini? Uingize hela. Ila siku moja unapata, unarudisha kila kitu. Maana yake watu wengi sasa wakiwa wanachimba dhahabu, akifikia katikati hapa akaona kwamba mwamba mgumu, anaacha. Alafu I invest tena. Ndio kinachotokea ni kwamba hivi, baadaye unatakiwa ufanye matangazo consistency. Kama ni dola 5 dola 5 kila mwezi, ni consistency mwezi mzima, yani uwe serious. Yaani uwe serious kwa sababu unachimba pale. Sasa utavunaje sasa? Huwezi kuvuna, invest. Umenipata? Yaani inatakiwa uwe serious kama ni $5 per month, $5 per day, $5 per day. Shilingi ngapi hizo kwa siku 10 dola 50, sio hivyo? Ni shilingi ngapi? 125,000. Okay, kwa hiyo ikiwa mwezi mzima ni shilingi ngapi hiyo? Si 300,000. Kwa hiyo una budget ya 300,000. Ukiwa huna, watu wanaochimba migodi wanafanya nini? Anaenda kukopa, analeta tena kwenye nani yake. Huyo ndio mfanya biashara. Lakini itatokea anapiga boom milioni 10. Amemaliza. Maana yake analipa gharama zote. Simepata point yangu eh? Na ukiwa mwanzoni unaanza biashara, uhisi kama unatakiwa invest kwenye marketing. Mtu anaye invest kwenye marketing maana yake sasa huyu anajua process ya mauzo. Ana akili, anajua. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Prospect yoyote unafanya vitu vifuatavyo kwenye sales process. Sawa? Kwanza, hata akikwambia kwamba huyu akisema mtu akisema mimi bana nitakwambia. Unamwambia hivi, basi nitakupigia baada ya wiki siku 3 nijue umefikia wapi. Wewe ndio unamwambia na atasema ndio nipigie. Sio nipata point yako. Unaandika sasa pale, unatakiwa ujue, yani ujue ujiwekee ultimatum siku gani unatakiwa nipigie. Sio nipata point yangu eh? Baada ya hapo kitu kinachofuata cha pili, unafanya nini? Unafanya nini? Unaendelea kumtumia information ili aweze kukuamini. Watu wanafanya biashara na watu ambao wanawaamini. Sio nipata point yangu eh? Wanawapenda na wanawaamini. Unatumia information gani sasa pale? Ndio maana kwenye social media unatakiwa uwe unaposti kila siku, article unaposti kila siku. Unaposti nini sasa pale? Unatakiwa utumie akili sasa pale. Kwanza, mtu wako ambaye ni suspect yoyote, prospect yoyote, prospect naongelea, unatakiwa umsave kwenye simu yako, umwambie akusave kwenye simu yake kwa jina rahisi. Jina rahisi mimi nalotumia Dr. Mwijage. Wewe unaitwa nani?
Mikidadi.
Dr. Mikidadi. Wewe unaitwa nani? Dr. Fatuma. Hivyo hivyo Dr. Faster tu kwa sababu ndio inaingia kwenye akili haraka. Dr. Janet, Dr. Janet hapo niandike haraka. Mnipata? Na hiyo WhatsApp yako inatakiwa iwe WhatsApp yako ya biashara. Na jina lako lililoweka pale ni Dr. fulani, umemaliza kwa sababu unatibu. Doctor ni mtu na aina gani? Doctor ni mtu yeyote ambaye anatibu, sio aliyesomea. Jamani, udaktari hausomewi. Mtaalamu wa afya ni daktari. Halo. Jamani, tunaelewana au? Au wajua wanamuziki ambao wana vyeti na wanaopiga mwingi kule duniani? Hamwajui au? Sasa mnakuwaje sasa nyinyi mnashinda kujiita madaktari hapo? Nyinyi mnatibu, mpo kwenye tasnia ya afya hapo, ni na madokta, mnatibu bawasiri nyinyi, mnajua formula. Mmenipata? Kwani mganga ni nani? Si daktari au? Si ndio hivyo Kiswahili au? Of course sasa. Kwa jina rahisi anakusave. Mnipata? Moja. Akisha amekusave. Pili, mtu akishakuwa prospect tu pale, unatakiwa umekubaliana naye. Unatakiwa umuongezee imani. Unatuma Information ambazo wewe umejibrand. Kwa hiyo maana kama ni page yako ya Facebook, unachukua link ya page ile pale. Sio link ya page, link ya article ya siku hiyo, link yake unamtumia. Kama ni YouTube unatuma ile link ya YouTube unamtumia. Maana yake akiingia kule anakuta information nyingine ya kufollow zaidi. So umepata point yangu eh? Kwa hiyo unamuongezea imani. Unapata kitu kingine unamtumia shuhuda, unatuma. So umenipata? Watu wametuma mizigo, unamtumia. So umenipata? Umenipata point yangu eh? Unaendelea kumtumia. Kumbuka unatakiwa uwe na hivyo vitu unafanya kwa muda mrefu. Watu wanaangalia, wanataka kuengage na watu ambao wako consistent. Umepata point yangu eh? Formula namba 1, never stop marketing. Okay? And never stop advertising. Hello. Nikisema advertising maana yake tangazo la Facebook lako ni advert ile, ni tangazo. Yaani wewe ukiwa unatangaza Facebook kwa $5 kwa siku au $1 kwa siku, unafanana na Coca-Cola ambao tangu uzaliwe wanafanya matangazo. Tangu uzaliwe mpaka leo wanafanya matangazo. Hello, si ndio hivyo au? Sasa inakuwaje wewe uache kuweka hela ya matangazo? Hela ya matangazo inabidi umwambie mume wako akukope, uweke hela ya matangazo. Yaani kuwa serious na hela za matangazo. Kwa sababu wewe mama una mtoto, si ndio hivyo au? Unafanya kazi mpaka saa 5, si ndio hivyo au? Unakuja saa 6 hapo. Inakuwaje wewe unatangaza Facebook sasa? Unaenda kugawa kipeperushi. Tumia huo muda kulipa mtu ambaye ni mashine linawaleta tu, linawapelekea tu tangazo, linawapelekea tu matangazo. Wewe una kazi yako ni kupigiwa simu. Ndio maana kuna watu kama Agnes Mtete yupo ofisini benki anauza sana. Kujitangaza ni formula ya mjasiriamali yoyote. Yoyote anatakiwa awe na hela ya matangazo. Lakini vile vile unatakiwa ufocus kwenye marketing. Marketing maana yake nini? Maana yake mtu yule aliyekuwa ni prospect, umenipata? Unamweka katika broadcast ya WhatsApp. Broadcast WhatsApp. Unamwandika kule kwenye broadcast. Unakuwa unatuma link baada ya kufollow kwenye YouTube channel yako, akufollow kwenye Instagram yako, akufollow kwenye Facebook yako. Maana yake kule ukiwa unapost anakuona. Ni sawa sawa na wewe unasikia TV na radio, si ndio hivyo? Si unasikia Coca-Cola, Coca-Cola miaka yote Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Kwa hiyo hapo unafanya advertising sasa. Una add something new kila siku, something new. Kwa hiyo unakuwa kwenye akili yake. Ndio maana mimi unavyoniona hapa, mauzo yangu niliyoyafanya kule Dar es Salaam sio kwa sababu nimeweka matangazo, kwa sababu kuna mtu alinipigia simu ambaye nimemtibu bawasiri mtu mwingine. Kwa sababu niko aware na bawasiri, mimi ni mtoto wa bawasiri yani. Umenipata point yangu eh? Yaani mtu akifikia kuhusu bawasiri anafikiria kuna jamaa mtoto anaitwa Mwijage, yani ni mtoto wa bawasiri. Na sasa hivi najibrand kwenye nini? Nguvu za kiume. Au uzazi kwa wanaume, sorry, sio nguvu za kiume. Umenipata point yangu eh? Kwa hiyo unakomaa na hicho kitu kimoja kwa muda mrefu sana kushinda mtu mwingine yote. Kama umeamua watoto, chimba watoto, yani wewe master wa watoto, yani wewe mimi mtoto wa watoto. Unapokuwa master wa eneo moja katika marketing, milango mingine inafunguka yenyewe kwa sababu umemtibu mwanao. Kinachofuata nini? Doctor, hivi unatibuki na bawasiri? Sio inakuwa hivyo. Unafunguka na bawasiri kule. Ukiwa wa kila kitu, chukua mfano Coca-Cola wanatengeneza bia. Okay? Coca-Cola kama hawajaanza kutengeneza maji ya dasani, walianza kutengeneza kwanza Coca kwanza. Miaka Coca ikawin, ndio akaintroduce vitu vingine. Kwa tunaelewana jamani? Tuko pamoja eh? Okay, sasa process ikoje? Suspect wengi, prospect hapa. Sio hivyo, hao ndio wanatakiwa kuingia. Hao unawaingiza kwenye vile vitu ambavyo vinafanya wafanye follow up. Umenipata point yangu eh? Wanakuwa wanaona progress yako kila mwezi, wanaona progress yako kila mwezi. Inabidi ifike kipindi una broadcast ya watu 3000, 4000, 5000, kwa sababu broadcast moja wanakaa watu 250. Umenipata? Maana yake inafika kipindi, si umeona hapa ni Valentine's. Unatuma tu kwa watu wako, wanakuona yani. Unaona unasema bana na punguzo la Valentine na watu wana respond. Kwa sababu umetengeneza community ya watu ambao wanahitaji huduma hiyo. Maana yake una connect wale watu. Umepata point yangu eh? Jamani tunaelewana au? Sasa una connect vitu vitatu sasa. Unachokipost Instagram ndio unapost Facebook. Unachokipost Facebook ndio unapost na YouTube. Umenipata? Kwa zile zinakuwa zimeconnectiwa wote. Lakini wale wote unawaclosia kwenye WhatsApp. Hello. Ndio maana unatakiwa uwe na WhatsApp yako business ambayo huongei kuhusu biashara, kule ni dawa, ni dawa, ni dawa, ni dawa. Hiyo haingiliani. Ukutana na mtu unaumwa namba yangu ni hii hapo, unampa ile namba ya kule. Kwa sababu kumbuka kuna platform inaitwa WhatsApp business. Ni very important ile platform. Lakini kuna platform inaitwa status. Mtu wako wa kule anatakiwa kule, anatakiwa hiyo WhatsApp yako hiyo moja ya biashara. Yenyewe ni madawa tu kule, wamepona watu bawasiri, wamepona watu. Kwa hiyo unachokifanya unapostije sasa? Mafunzo kichekesho. Mafunzo kichekesho. Mafunzo kichekesho. Kwa sababu tuna entertain kama vile wewe kumbuka wewe ni social media. Status ni media. Maana mtu anafurahia kidogo ushuhuda. Anafurahia kidogo tip ya afya. Anafurahia kidogo kichekesho. Sio ibada point yangu. Watu wanafurahia, wanapenda yani. Kwa hiyo unaweka knowledge kichekesho. Knowledge kile kama vile vipindi vya redio. Unaipata eh? Broadcast zako kila siku utakuwa unapost kila siku, unapost kila siku, unapost kila siku, unapost kila siku, unatoa post kila siku. Umenipata? Unapost nini? Vitu vya thamani.
Kama vile bawasiri ni nini? Dalili za bawasiri. Umenipata? Dalili za PID. Umenipata? Kwa nini ukitumia antibiotics unapata changamoto? Haya mambo yote yako Google. Una Google tu unapata, unakichukua hicho hapo unakipost kule. Lakini ni vizuri ukakipost kwenye page yako ya Facebook kwanza, ukaweka picha nzuri, alafu ukachukua ile link ndio ukaipost kule. Mtu akawa anaingia pale kwako, pap, ndio anaingia kule kwako Facebook. Kwa hiyo unamfanya yule mtu hawahi kuingia kule, anakuwa na kuona comment yako. Kwa hiyo inawezekana ukafanya hivi, ukaona prospect hapo watu 500 hapo. Alafu wale watu wote ukapiga simu ukajua hawa watu wako serious, ndio hivyo? Watoto ukawachukua ndio ukahamishia huko kwenye broadcast. Kwa hiyo unatumia na ukawa unakuona movement zako zote unaziona yani. Wanaona status kwa hiyo utakuwa na kucheck. Baadaye umetengeneza community sasa ya watu aina fulani. Kwa hiyo utakuwa unauza hivi automatic, unauza automatic. Maana umeshajua nguvu ya process. Mtu akikataa kununua leo, jua unamweka kwenye nini? Kwenye broadcast yako, kwa sababu endelea. Kwa muda mrefu watu wanazoea, wanakuwa hivyo. Jamani, tunaelewana au? Sio una introduce dawa mpya hivyo jamani au? Chloroquine inakuja leo inapigwa. Watu wanaipiga piga inakuja mpaka leo unazoea. Au nikwambie kitu kingine walicho introduce. Kimini, kuvaa kimini. Kavaa kimini, kavaa kimini. Baada ya muda watu wamezoea au nikwambie kitu ambacho kitakuwa kikubwa, ushoga. Kitakuwa kikubwa. Nani anaongelea au? Itakuwa kawaida, sio hivyo? Tunapoelekea itakuwa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeanza watu wana resist. Baadaye inapigwa, inapigwa, inapigwa fulani naye, na fulani, na fulani, na fulani, na fulani, baadaye inakuwa ni normal kwenye jamii. Ukutana na mdada yote sasa hivi wa chuo kikuu unamuuliza, ushoga unaelewaje? Anasema you know, hajui, hana opinion. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kinaendelea kunaendelea vile vile. Mwimbo mbaya umepigwa na Clouds pale. Inakuwaje baadaye? Si mnaupenda kwa sababu umerudia mara kwa mara. Kwa wewe ukiwa unafanya marketing, wale prospect wote wanatakiwa wewe unawabombard na information, unabombard na information, unabombard na information, unabombard na unaongezea imani kwa kuongeza shuhuda, imani, shuhuda, knowledge, shuhuda, knowledge. Mpaka baadaye unasema huyu jamaa anajua huyu. Anajua huyu. Ah, tunanunua kwake sasa. Tunanunua, wanakuamini. Ukiwaonyesha shuhuda tena. Sio unapata jamani eh? Kutrack shuhuda nilifundisha, si ndio hivyo au? Unawaforce wateja wako wa communicate na wewe through WhatsApp. Si unajua hicho kitu jamani au? Ndio maana WhatsApp yako inatakiwa iwe ile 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 unatumia. Ndio maana usichanganye WhatsApp hapa ya biashara na ya bidhaa biashara. Basi umeweka mtu kapata faida pale. Au nimepata faida ya shilingi 200,000 eh. Kuna faida huko. Mteja sasa wewe unamchanganya. Unanipata? Tumeelewana jamani? Kwa namba ambayo unaiweka kwenye Facebook kule inatakiwa iwe namba ya mauzo, ya mauzo, ya mauzo inajitegemea. Namba ambayo unaweka kwenye biashara inatakiwa ijitegemee kwa sababu huku unaupiga mwingi, kuna community mbili tofauti. Hao ni wagonjwa wananunua bidhaa. Hao wengine wanapenda mafanikio. Ukiwa pale bawasiri inaua eh. Bawasiri inaua sasa inakuwaje? Mimi nataka fulani muone jamaa amepanda ndege. Si ndio hivyo hao? Jamani mnanielewa? Tuko pamoja eh? Tuko vizuri? Nani ana swali la kwenye sales process? Jamani auzaga maswali wewe. Niulize.
Nimepitwa pale mwanzo.
Ah, mimi sasa basi wewe unachelewaga kitu siku zote. Suleiman vipi? Mwingine? Haujaelewa au? Eh, sawa. Sasa ngoja niambie tofauti ni kwamba hivi watu wengi wana knowledge lakini hawafanyi kazi. Yaani hiyo nimejifunza. Mimi nimefanya biashara miaka 4, nimevunja rekodi zote kwenye biashara na naenda kumaliza marketing plan haraka. Mimi nina watu kwenye timu yangu ambao nikikaa nao nikawasisikize mtu mwingine yeyote akanisikiza mimi, wanafanikiwa, wanafunzi wanavunja rank. Ila kwa sababu hawasikilizi, basi wanakuwa wana hali mbaya mpaka watakavyogonga mwamba. Watu wengi hawa apply information, wanapenda kujifunza sana. Mtu atakayefanikiwa hapa sio ambaye amesikiliza amejisikia vizuri, mtu ambaye atafanyia kazi ndio atafanikiwa. Na nyie mliopo hapa nimewafundisha, huyu ndio mwenye ranki kubwa, anafuata huyu. Nyie wengine wote ni wadogo. Nawahakikishia kuna siku moja mmoja hapa kati ya hapa au wawili atakuwa mkubwa kushinda mwingine, na katika nyie niliowafundisha, Huyo mtu atatoka hapa ataenda kumuuliza yule mtu kabisa kwamba wewe unatumia mbinu gani? Utashangaa kitatokea hicho hapa kwenye timu. Kuna mtu ataanza kufanya vizuri hapa kati ya nyie, hao niwafundisha hizi mbinu. Huyo mtu atafanyia kazi, afu nyie mtaenda kumuuliza tena anafanya tumia mbinu gani? Na mtaona kitatokea. Kama unabisha anza kufanya vizuri utagundua. Fanyia kazi. Kuna mtu atakuja kukufuata wewe. Unatumia mbinu gani? Ambapo mlijifunza naye pamoja. Tofauti ni kwamba yule alikuwa apply, huyu ana apply. Ndio tofauti. Ndio tunaelewana jamani? Kwa haya hayana maana kama ufanyii kazi. Haya yanafanya kazi. Ndio maana kule Mwalimu Yesu anaupiga mwingi. Oh, haleluya. Basi tumalize.